Nikakupaka mafuta mikono, alafu huijui mikono nini. Amen. Alafu hujui nini? Hujui mikono, hujui kazi yake mikono, hujui shughuli za mikono, hujui, haujui. Kila mtu amuulize swali jirani yake, unayo mikono? Mwambie nijibu. Mwambie naomba majibu. Naomba majibu. Wewe una uhakika una mikono hapo? Au unataka kunikasirisha? Nikuoneshe tu kwa mfano kidogo tu kama una mikono hapo. Unayo mikono? Ah, wewe unaiona hii. Hiyo ni ya nyama. Mimi nazungumzia mikono mingine. Ah, huyu bibi ndo amenielewa. Bibi amenipa 5 kabisa. Huyu bibi kanielewa. Unajua bibi alikuwa na akili sana. Bibi umeishia form ngapi? Unafanya kazi gani mkono wako? Njoo mbele. Wewe ndo nitaanza kukufungua wewe kama darasa. Amen. Hebu angalia mikono yako. Unayo mikono? Sasa mimi nitakufanya kitu hapo, nitakwambia angalia mikono yako mtaiona tena. Sawa? Ila tusishangaane, maana tunafanya kitu hapa kama mazingaombwe hivi. Amen. Sawa? Sasa hivi namwambia unayo mikono? Iangalie. Si unaiona? Haya. Funga macho yako. Funga macho, funga macho. Haya, iangalie tena. Msimsogelee. Msimsogelee, kaeni pembeni. Mimi nazungumza naye mimi. Wewe endelea kuiangalia. Nani mwingine ana uhakika kama ana mikono? Eh? Funga macho yako. Naona imedunda kidogo. Ngoja nikuzidishie nyingine. Funga macho yako, funga macho yako mpaka nikuruhusu kufungua. Nani mwingine ana uhakika kama ana mikono? Una uhakika kama ana mikono? Eh? Mama, alionayo mikono? Kuna kitu ambacho umenyang'anywa. Kama ukiwa tukizungumzia kwamba huna mikono. Mfano, mama huyu hana mikono kwa sababu kanyang'anywa. Ukiwa na mikono huwezi kunyang'anywa. Okay. Somebody, nani mwenye hela? Mtanielewa tu, naenda kimafumbo mafumbo lakini mtaelewa. Yaani ngome itanyooka. Mwambie jirani yako ngome itanyooka. Haya, weka hivi ili tumuone huyu. Anza kufungua macho, angalia mikono yako vizuri. Fungua taratibu, tazama mikono yako. Wewe endelea kutizama mikono yako. Mama, wewe huna mikono. Ukiwa umenyang'anywa, maana yake huna mikono. Let's say, tutoe mfano. Hello? So, this is money. Wewe umeangalia mikono? Umeona nini?
Nimeangalia lakini naona kama vile kuna cheza cheza fulani.
Kama kuna cheza cheza fulani. Kwa hiyo unaona kama kuna cheza cheza fulani, ni kwa sababu haipo.
Amen.
Umeelewa eh? Kwa kuthibitishia kama haipo, maana yake hata kama unafanya biashara zako zinakuwa zinakuwa zinayumba, zinakuwa zinayumba, zinakuwa zinayumba. Kwa nini? Kwa sababu mikono ya biashara imechukuliwa. Si umeelewa? Ndio maana ina shake, inacheza cheza. Lakini wewe una uafadhali angalau unaiona mikono inacheza. Mwingine asingeona mikono yake na angaza kulia mikono yangu iko wapi. Ndio kitu ambacho ningetegemea wewe. Yaani ungejiona haipo kabisa. Wewe inacheza cheza. Mbona hii hela? Hii this is money. Mfano hii pesa nakupa. Kamata. Maana hana mikono ya pesa. Si ndio? Anamenyang'anywa fedha. Sawa eh? Amenyang'anywa nini? Fedha. Amenyang'anywa mali. Amenyang'anywa, pengine mtu kama ukimuuliza atakwambia nimenyang'anywa kiwanja, nimenyang'anywa mume, nimenyang'anywa pesa.
Kwa sababu hana mikono. Nikianza kufanya kazi ya kukomboa mikono, mtakuja kwenu mmebeba mawe, mtakuta viti vimejaa. Labda Mungu alizuia kwa sababu kuna maelfu ya watu hawana mikono. Nyosha mikono yako mbele, nyosha. Unaona? Hii fedha inaweza ikamkimbia, yaani hata nikimwekea mkononi inaweza ikamkimbia hii fedha. Unaona? Hii fedha. Ishike tu ikamate. Inaweza kufanya nini? Ikamkimbia. Fedha kama fedha inamkimbia. Kwa nini inamkimbia? Anaweza akawa nayo hapa, lakini baadaye akaiona haipo. Sikia, naenda katika spirit, naingia chumbani kwako, naenda mpaka kwenye kabati lako. Niingie. Nataka niseme pesa zako unaweka wapi?
No Bishop.
Sikia. Kwenye chumba chako kuna kabati.
Prophesy.
Na leo na kabati lina milango isiyopungua 4.
Amina.
Lakini kuna drawer ya chini. Nimesemaje?
Drawer ya chini.
Uliwahi kuweka pesa. Na naziona uliweka shilingi 80,000.
Amen.
Eh?
Amen.
Uliweka shilingi?
80,000.
Uliweka 80,000 ukakuta shilingi 30,000.
Amen.
Siku za nyuma sana. Ukahangaika, hizi pesa ziko wapi? Tafsiri yake si kwamba kuna mtu amekuja kuiba pesa, hapana. Maana yake mikono ya pesa huna. Maana ukiweka zinaondoka. Unajaribu kununua mali zinaharibika. Unajaribu kununua hiki kinapotea. So mikono ya pesa huna.
Saidie Baba.